Msanii wa Bembe to the World naye ameshirikishwa katika mashindano ya Nandy Festival.
Kwanza kabisa nilipokea kwa furaha kwa sababu ni moja kati ya maombi yetu. Usitegemee kwamba mtu mmoja ataweza kupeperusha bendera Bembe to the World, hapana.
Ebana, asante sana. Mimi ni Braziliano. Kwa siku ya leo nimekukutanisha na Real Deack, moja kati ya wasanii ambapo wana muda mrefu kwenye game ya hapa kwetu nyumbani, na bila shaka umekwisha kumfahamu kwa jina kama jinsi nilivyotaja hapo. Lakini siku ya leo ni kwamba kwenye meza yetu kuna faili nyingi sana ambazo zipo kuhusiana na Real Deack, asikiwemo challenge aliyokwenda kuiachia. Tutatamani kufahamu mengi kuhusiana na ngoma ambapo alikwenda kuiachia akiwa na Nabii Neno, ambapo inasemekana kwamba ni sauti ya jogoo. Kaka, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Salama, uko sawa kabisa?
Niko poa kabisa.
Uko safi?
Namshukuru Mungu.
Asante sana. Ni kwamba siku ya leo MBL imetamani kupiga story mbili tatu kuhusiana na challenge ambayo ulikwenda kuiachia na ile kazi. Je, kwa upande wako tutegemee kitu gani kutoka kwako, na kifupi ile ngoma ulimwandikia nani?
Kwanza kabisa ile ni kionjo cha ngoma ambayo nimefanya na Pasile. Sauti ya Jogoo ni msanii mkubwa sana, alishafanya vizuri na anafanya vizuri sasa hivi, anaitwa Nabii Neno. Project inaitwa Selfie. Sikumwandikia mtu yoyote.
Hakumwandikia.
Ni idea tu imekuja kichwani kwa no. Natakiwa ni watu mademu wanatumia selfie ambazo ni kavukavu. Unajua mademu asilimia kubwa wanapenda sana kutumia filter. Kwa hiyo ile ilikuwa ni story ambayo naongea na demu wangu, namwambia no, usiweke filter yoyote, wewe nitumie tu, shikia tu picha selfie, umeamka asubuhi, shikia tu picha nione tu, nimemiss kukuona the way ulivyo natural. Kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kionjo cha nyimbo ambacho kesho mimi naachia moja kwa moja, ni video moja kwa moja, tukutane YouTube.
Yeah, asante sana.
Yeah.
Unasema kwamba siku ya kesho ndio utaachia ngoma official video.
Yes, I.
Na vipi kulingana na kwamba mbele ya hiyo ngoma kuna ngoma nyingine ambayo pengine ndio ilikuwa inaanza kuchana mawimbi na kwenda kusaka nafasi kubwa sana hapa kambini. Je, auone kama ngoma hiyo itakwenda kuzima ile ambayo ilitangulia pale, na hii limekaaje wewe mwenyewe kuzima ngoma yako kwa wasanii?
Mi binafsi huwa na mazoea ya kuzima ngoma zangu mwenyewe. Yaani nikiona hii ngoma ishafanya miezi miwili, wakati wa mimi kuachia kazi nyingine, mashabiki washa miss new project, nazima ile pale na ngoma nyingine. Yeah, ukiangalia hata niliwahi kuzima Mbembe na Maumivu. Mbembe akasema upumbavu, nikazima Mbembe nikaachia Maumivu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi huwaga ni utaratibu wangu. Mashabiki wakinimisi tu mimi naachia. Yeah.
Kifupi ulikuwa unaona mashabiki zako walikuwa washakumisi sana.
Sana mashabiki.
Na nikizani pale umeshasoma comment ni nyingi sana kwenye ile challenge ambayo uliachia pale.
Comment zimefika kama 300.
Kama 300.
Yeah, nazisoma. Huwa napenda sana kusoma comment, napenda kujibu, kuongea na mashabiki zangu kupitia comment. Comment ni nzuri. Yaani sijapata negative comment. Nimependa zote, mashabiki wananisupport sana, nawapenda sana kikweli.
Ya, maana nimeona hata mimi mwenyewe nilipitia comment baadhi pale, nimeona kwamba ngoma hii imepokelewa kwa ukubwa kuliko hata ngoma zingine, kama gisi unavyokuwa ukifanya challenge watu wanakuja, lakini ile ngoma watu wamejitokeza kwa wingi sana. Kwa upande wako sijui kwamba kile kitu wewe ulikipokeaje?
Kwanza kabisa kinanipa picha kwamba ngoma itakuja na mapokezi makubwa sana. Na pia kimenifanya mimi nijivunie kwamba na mashabiki ambao wapo real wanapenda muziki mzuri. Nimekipokea kwa ukubwa, nimepokea kwa bashasha. Mungu awabless mashabiki zangu wote kikweli. Yeah.
Ya, asante sana. Bwana, pengine wewe mshabiki wa Real Deack hapo ulipo, ni kwamba amedai kusema siku ya Jumamosi ambapo ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2026 anakwenda kuachia official video ngoma yake akimshirikisha Pasli Eyes, unaweza kumuita Nabii Neno, ni selfie. Anadai kusema ngoma hiyo ya kumwandikia yoyote, ila ni idea tu ambapo ilikuja kichwani mwake kulingana na dada zetu hawa selfie selfie, akaona achie kiburudisho aiza ngoma nzuri kama na hiyo. Je, una kitu gani cha kumchangiza msanii wetu Real Deack? Aiza una maoni gani? Mtazamo wako ni upi kulingana na hizi ngoma ambazo anakwenda kuziachia? Aliachia ngoma moja hapo juu, nikizani umekwisha kuiangalia kwenye platform yake Real Deack, na sasa hivi anataka kwenda kuachia ngoma nyingine. Hapo ulipo ni kwamba dondosha comment yako ili comment imfikie, maoni yako itamfikia, tutaifikisha. Kaka, ni kwamba tunatamani sasa kuulizia kitu kingine tofauti na hichi ambacho tunasema mziki. Tunatamani kuelewa kuhusiana na maisha ya wasanii wa hapa kwetu nyumbani, kuhusiana na nyinyi, kwa sababu hapo unadai kusema siku ya kesho utaachia video. Kuna wasanii wengine pengine alikuwa na muda ya kusema kwamba anaweza akaachia video, lakini utakuta hiyo kesho wasanii wengi sana wataposti. Je, hii imekaa katika harakati ya kuzuilia riski au imekaa kaje?
Hapana. Ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kuachia project zake kwa muda ambao anajisikia, na sijawahi kuzibiwa riski na mtu yoyote.
Toka nimezaliwa mimi sijawahi kuzibiwa risk na mtu yeyote. Yaani tu kwamba kuna mtu ataachia kazi yake kesho au labda na tukio lake kesho kwamba nizibie mimi risk ni kitu ambacho hakiwezekani. Na mimi najiamini, naamini ninachokifanya, naamini pia wanaonisupport. Hata kama ukiacha project 100 kesho, wanaonisupport wanakaa wanasubiria selfie. Yaani selfie ishasubiriwa ndugu yangu. Yaani hiyo hapo ina mjadala. Wewe hata ukiachia project yako watu wanasubiria selfie. Kwa hiyo sioni kama kuna utata wote. Kuna shida yote.
Ya, asante sana. Na pengine ni kitu gani ambacho kilikukosti katika kuandaa hii ngoma wewe pamoja na msanii ambaye anaitwa Nabii Neno Pasli, ambapo ngoma hii kama jinsi tulivyosikia, hii sio gospel. Aidha sio ngoma zile za injili injili. Na Nabii Neno yeye yupo kwenye mambo ya injili kama jinsi tulivyosikia. Ni kitu gani ambacho kilikukosti sana?
Kwenye upande wa kuimba sioni kama kuna kitu kimekosti sana, kwa sababu yeye ni jamaa alishawahi kutoka huko tulipo sisi na aliwahi kufanya vizuri. Kwa hiyo kwenye issue ya Bongo Flava ashamalizaga yeye. Kwa hiyo ilikuwa ni issue tu ya kukumbushia tu. Bwana turudi kwanza huko kidogo. Sio kwamba ameacha kufanya gospel, hapana. Kwa hiyo labda kwenye upande wa malipo kidogo ndo kulikuwa kuna changamoto, isipokuwa nilipambana nilimlipa hela nzuri na ambayo alihitaji. Yeah, Pasli collab kumlipa alinichaji milioni 1. So kuipata hiyo milioni 1 ilichukua kipengele kidogo, ilipa shida kidogo. Lakini God bless nilipa kwa sababu yule ni msanii ambao ni mkongwe, anafanya vizuri na watu wanampenda. Bembe wote wanampenda. Yaani taifa letu wote tunampenda. Hakuna mtu ambaye ampendagi Pasli. Kwa hiyo nasema no. Moja kati ya ndoto yangu kubwa ni kufanya naye kazi. Haijalishi pesa ulizokuwa nazo, lakini mwisho wa siku usipate kile kitu ambacho watu wanakipenda. Nikasema kwa nini hela sitoe kwa jamaa tu afu niwafurahishe mashabiki zangu. Kwa hiyo God bless, hata ukisema comment watu wakasema da, umelipa deni mwanangu. Yeah. Namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Kifupi umetimiza ndoto.
Umetimiza ndoto ya.
Yeah.
Yeah.
Na kwa upande wako hapo uliposema kwamba ulitumia milioni 1, unaamini kwamba hii ngoma kweli kama gisi ulivyoingia studio na mapokezi yake hiyo hela itatoa, ama uliamua tu kuweka ile kama zawadi kwa mashabiki zako wapate kuburudika pamoja na Nabii?
Kwanza kabisa niliweka kama zawadi, lakini na imani tu itarudi.
Una imani Hakika kabisa.
Itarudi. YouTube itarudisha.
Yeah. Asante sana. Na pengine tufanye kitu kigani ambacho kinaweza kikaleta hamasa kubwa sana kwa wasanii hapa kwetu nyumbani, kulingana na kwamba Nabii Neno anapoonekana na kuwakatalia wasanii wengine kufanya nao pengine ile ambayo tunaita collab. Tunasema hivyo kwa sababu ishakuwa kwenye mambo ya gospel. Kuna wasanii wengine huwa hawawezi haya mambo kwa sababu tunaamini kwamba Real Deack ulitoka kwa kuigiza, yani kuna vipengele vingi ambavyo ulipitia, sidhani kama hata Popi pale anakudumu.
Yeah, yani sidhani. Nachoweza kusema ni kwamba Pasli anaelewa nini maana ya muziki. Ukimfuata vizuri, ukiongea naye vizuri, inawezekana, kwa sababu kuimba gospel au kuimba bongo flava haimaanishi kwamba ndio umekuwa mtu wa shetani. Hapo ndo watu wanazidi kuchanganya mada.
Usikatize kauli. Unaamini kwamba kuna hawa wasanii ambao ni ma underground wanaweza kupata kweli kufikia hicho kiwango ambacho umekisema hapo?
Inategemea na maongezi. Inawezekana labda mimi nimetoa milioni 1, labda Pasli atamuonea mwingine huruma, atamchaji labda 500,000, 600,000. Na sio lazima afanye na watu wote. Anafanya na wale watu ambao wenye uthubutu, wanaona ukubwa wake, pia wanaona kwamba kuna thamani kufanya naye project. Kwa hata kama ni underground, anawezekana underground lakini pia akapata pesa ya kufanya naye. Lakini kama ana hela itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Pasli ni mtu ambaye yupo strict na yupo very serious. Ukimlipa hela yako atakuwa studio kwa muda, atafanya challenge kwa muda. Nafikiri hata post mliona aliposti ujio wa ngoma pia. Ukitembelea kwenye akaunti zake pia akaposti. So hayo ndo matunda ya kufanya naye kazi. Kwa ni mtu ambaye yupo very humble, simple and clear. Kwa hizo hela zikitoka inakuwa ni vizuri pia. Ukiwa underground una hizo hela, kaa pembeni tusubiria wakati mwingine Mungu akibless. Yeah.
Yeah, asante. Pengine kuna kitu ambacho ni swali la uzushi kuhusiana na sanaa yenu hapa nyumbani kwa wasanii, ikiwemo swala nzima Nandy Festival ambalo limeshamiri kwa sasa hivi, na kabla ya hiyo kuna wasanii wengine ambao wanakuja kwenye game muda mchache na kurudi. Kifupi kwako wewe toka pale hadi sasa hivi, kwanza nikupe hongera sana kwa sababu haujazima nani Deack Real, umekuwa ni wa moto. Umekuwa ni wa moto kila kukicha. Ni kwamba kuna siri gani kwa msanii kubaki kwenye game muda mrefu na mashabiki zake wakabaki pale pale na kila mwaka na kila siku unazidi kuwaburudisha? Hii inatokana na kitu gani?
Kwanza kabisa siri kubwa ni kuamini katika kupambana. Ni kuamini katika kujipambania mwenyewe, yani usiamini katika kusapotiwa au usiamini katika msaada kutoka kwa mtu yoyote.
Na maana kwamba haimaanishi kwamba utakataa msaada. Lakini kuna kipindi pia msaada unakata. Haukati kwa bahati mbaya, haukati kwa nia mbaya, nia ya kukuangusha, hapana. Unakata kwa sababu yule anayekusaidia pia ana changamoto zake za kimaisha. Kwa inapotokea kwamba wewe unatumia pia mfuko wako kujipambania kwenye muziki, inampa motisha yule mtu pia kuendelea kukuamini kwamba kama kweli jamaa anatumia hela zake za mfukoni, na maana hata hizi pia anazomtumiaga, yes, jamaa anaweza akazipambania vizuri sana. Hiyo ni moja kati ya siri ambayo inanifanya mimi niendelee kuonekana kwa active. Cha pili ni kuendelea kuwa mbunifu, mindset zifanye kazi vizuri, kuachana vilevi, kwa sababu vilevi ni moja kati ya vitu ambavyo, moja kati ya starehe ambayo inamnyima msanii muda mwingi wa kufikiria vitu vikubwa. Wanawake pia, lakini pia kumuomba Mungu sana, kwa sababu kwenye sanaa pia kuna mambo mengi sana ambayo hayaonekani katika macho ya binadamu. Kwa hiyo hizo ni siri ambazo nimezitoa, ni kama kodi, nimezitoa bure, sitaki malipo, na ndio maana mimi naendelea kwa
Ndio maana unaendelea kubaki kwenye game.
yes, maana kuna wengine bana wangeshaanza kuomba hela kupata hizo kodi. Hizi ni elimu ambazo zinatolewa kabisa kwa hela. Ila mimi nimezitoa bure, na kama kuna msanii yote ananisikiliza na atazingatia hizi kodi, basi atatoboa, hataweza kuzima kwenye industry ya muziki.
Yeah. Asante sana. Pengine huo ushauri umekwisha kuwafikia wasanii ambao wapo.
Yeah.
Na kuna swala nzima la wasanii wengine ambao wanaanza, wakianza huwa maneno yanakuwa mengi sana. Je, kupitia maneno inaweza kumfanya msanii atoboe?
Sidhani, bali namfanya msanii aendelee kuonekana kwamba akili zake ni ndogo na ni utoto. Mimi nafikiri kupitia kazi ndo kitu pekee ambacho kinamfanya msanii aweze kutoboa. Yeah.
Na una kitu gani pengine cha kuwashauria wale wasanii ambao wanatafuta kiki ili kutoboa, kumchafulia msanii mwingine? Mfano mimi nikishakuja huko nakuja na matusi yangu na kutukana Diki, namtukana Bugatti, namtukana Nyagomeni, namtukana wasanii wote wale ambao ni maarufu maarufu, ili na mimi nipate maarufu.
Waendelee hivyo hivyo ili sisi tuendelee kupata nafasi ya kuendelea kuwepo.
Waendelee, wasiache.
Kwa sababu ili mimi Diki naendelee kuwa Diki, ina maana kuna mtu kazima.
Yeah.
Ili maskini yetu maskini, ina maana kuna tajiri yupo, si ndio? Au ili tajiri yetu tajiri, ina maana kuna maskini yupo. Sasa je, wote tukiwa matajiri itakuwaje? Kwa hiyo waendelee na huo ujinga. Kikubwa washajua kwamba ni mbaya. Kwa sababu tukiendelea kusema kwamba waache, waache, kama tunawafokea na kufokeana sio vizuri. Mimi mwenyewe siona sipendi kufokea mtu. Kwa hiyo waendelee na hiyo tabia yao, hizo kama ndio njia wameona kwamba itawafanya watoboe. Waendelee, sisi tunaendelea kuishi katika kuamini kwamba Mungu yupo, katika kuamini kwamba kupambana ndio kitu pekee ambacho kinamfanya msanii aendelee kuwa active, kuwa creative, mbunifu kila siku, yani kuendelea kutunga nyimbo mpya ambazo ni idea mpya mpya na kuendelea kufikiria kitu gani waletee mashabiki zangu. Hicho ndio kitu pekee kinatufanya sisi tuendelee kuwa active. So kama wengine wanaamini kwamba kiki kutukana wasanii wengine ndo jibu pekee ya kutoboa, basi wao waendelee, hatutawakataza.
Kutoboa.
Tupo hapa. Tutakutana mbele ya final uzeeni.
Ya, asante sana. Pengine turudi kwanza sasa hapo nyuma kama kisi tulivyodai kusema kwamba Nandy Festival inazidi kuchana mawimbi. Kwako wewe pengine una neno gani la kuambia wasanii ambao wametambulisha Bembe to the World kwenye festival ya Nandy ambapo ataenda kuimbisha Watanzania lugha za nyumbani zile za Kibembe?
Kwanza kabisa ni moja kati ya blessing na ni jambo jema.
Yeah. Yeah.
Mungu awatangulie, wafanye festival ikae vizuri, watambulishe nyumbani na warudi salama kitu kikubwa. Yeah.
Nikizani wanakuona kwa sasa hivi Alaska bila shaka, Nyagomeni, Uba, Zu.
Wako kule, yes, wakatambulishe nyumbani ndio kitu kikubwa sana kwa sababu ni fahari kwetu. Ni fahari yetu sisi wote.
Ni fahari.
Wote tunataka tufike pa juu. Na ndio ilikuwa maana ya kile kikao siku ile. Tunataka wote tufike up, tujulikane na Mungu ana bless, tunazidi ku japo changamoto, yeah.
Kujulikana. Humo humo.
Humo humo tu. Ndio maana alisa kupambana.
Yeah.
Ukibana usijibane. Ukibana wewe angalia namna gani kutoboa, penyeza njia humo humo. Yeah, Mungu awabless, Mungu awatangulie. Kazi iwe njema. Yeah.
Yeah, asante sana. Pengine dua zako na kufungua moyo wako inaweza kumpatia matumaini wala wasanii ambao wako pale. Kwako wewe ulijisikiaje baada ya kuona kwamba msanii wa Bembe to the World naye ameshirikishwa katika mashindano ya Nandy Festival?
Kwanza kabisa nilipokea kwa furaha kwa sababu ni moja kati ya maombi yetu.
Yeah.
Usitegemee kwamba mtu mmoja ataweza kupeperusha bendera Bembe to the World, hapana. Ni watu tofauti tofauti, na miongoni mwetu akichaguliwa mmoja au wawili watatu, ni moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana. Kwa hiyo atakachokileta ni faida kwetu sisi wote na ni fahari kwamba ni fulani, ni kabila gani, taifa gani, safi sana.
Yeah.
Yeah, ina make sense. Yeah.
Yeah, pengine tuna swali la mwisho Tusikuchoshe sana mpenzi mtazamaji wa MBL Online TV. Kuna watoto wadogo ambapo ni wakahaji wa zone karibia zone 4 ambapo tulitamani kwenda kupiga nao story, lakini walikuwa ni watoto ambao wanaimba nyimbo ya Real Dick, nimekumisi sana mwenzio. Si watoto wa zone moja tu, ni wengi kifupi wa watoto ambao wanaimba ngoma yako ni wengi sana. Kwa kweli swala la wale watoto kufahamu ngoma yako na kuifanyizia kama vile challenge, ulijisikiaje?
Kwanza niliwaona kupitia channel yenu. Nilifurahi sana, ilinipa faraja kwamba kumbe ngoma zetu, unajua ili mtoto akariri nyimbo ina maana inaplayiwa kwenye TV yao ndani. Ngoma zetu kumbe zinapigwa hadi kwenye TV, radio, sabufa ndani. Mtoto wa akariri nyimbo ovyo ovyo isipokuwa nyumbani kwao kwanza wanaishi nayo. Kwa hiyo kabla ya wale watoto ina maana kuna watu wazima wanayo tayari. So mimi binafsi nilipokea kwa ukubwa na wale watoto Mungu awabariki sana kweli.
Na pengine una kitu gani cha kuambia wale wote watoto ambao wanaendelea kufuatilia hizo ngoma zako? Kuna kitu gani ambacho kinaweza ukakifanya kwa ajili ya watoto?
Naandaa kula nao meza moja siku moja kikubwa tu muendelee kuwashoot hivyo, muendelee nitawaona. Alafu nitawaambia nyinyi wenyewe mwakusanya watoto afu ninao meza moja siku moja. Mungu ana bless sana watoto. Mungu ana bless pia kupitia watoto. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda sana watoto wadogo. Sana. Kwa hiyo naandaa kitu kwa ajili yao. Tutakula nao meza afu watapata pia za. Kuna zawadi yao. Ipo siku Mungu ata bless yao.
Yeah, asante sana. Bwana, ni kwamba watoto wadogo ambao walikwenda kuperform ngoma ya Real Dick anadai kusema kwamba siku moja na hivi soon tu karibuni atakwenda kuwakusanyisha hao watoto na kuwafanya kuwa nao, aidha kuja kutumia nao chakula cha jioni, aidha chakula cha asubuhi kwa ajili ya kuzidi kuwapa furaha. Usikose kusubscribe, hii ni channel ya MBL Online TV na mimi ni Mbraziliano, kwenye upande wa cameraman niko na Mondi. Basi wahage mafanisi wako wote kwa siku ya leo.
Kwanza kabisa nawapenda, na cha kuwaambia ni kwamba kesho Jumapili tarehe 28 mida ya saa 11 East Africa Tanzania, tukutane pale YouTube, tunaachia video moja kwa moja selfie, na usijaribu kumtumia mpenzi wako au bebe wako au mke wako selfie ambayo ina filter wala color editing, hatutaki. Usitengeneze AI. Tuma picha vile vile ilivyoshikwa, mtumie, atapenda sana. Selfie on air with Pasli, tunakwenda kukimake, tuhakikisha kwamba tunakiwasha hiyo kesho Jumapili.
Asante sana. Bwana, nikizani amekwisha kudai kama gisa alivyoeleza. Na ngoma yenyewe nimekuwekea kionjo kidogo hapo, nikizani umekwisha kuburudika na ni ngoma kweli kali. Mimi mwenyewe nishatangulia, wewe ni nani unakosaje kufikia kwenye ngoma hii? Bila shaka hii ni ngoma kubwa sana na mimi mwenyewe natamani kusikia Pasli ametoboa kwenye ngoma hii. Unaamini kweli Pasli atatoboa hapo? Tukutane kwenye comment. Asante.